Hapo siku ya jana, mkuu wa jeshi na naibu mkuu wa majenerali Jenerali Vadim Shamarin wa Urusi alikamatwa. Hii ni mara ya nne kukamata afisa ngazi ya juu wa Urusi ndani ya mwezi mmoja. Shamarin anashukiwa kupokea hongo. Mashirika ya Urusi yananukuu mahakama ya kijeshi ambayo iliamua jenerali huyo awekwe kizuizini. Wa kwanza kukamata alikuwa naibu waziri wa ulinzi Tamir Inovan, ambaye alisimamia ujenzi wa kambi za kijeshi. Alikamatwa mnamo Aprili 24. Katikati ya Mei ilifahamika kuwa mkuu wa idara ya wafanyakazi ya Wizara ya Ulinzi Yuri Kuznetsov alikuwa kizuizini. Bila shaka mapambano dhidi ya rushwa yanaendelea katika idara zote, alisema msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov baada ya kukamatwa kwa Shamarin. Baada ya kuapishwa Vladimir Putin mwezi Mei, Sergei Shoigu aliacha wadhifa wa waziri wa ulinzi na kuwa katibu wa baraza la usalama. Mtaalamu wa uchumi Andrei Belousov, bila kutarajia, ndiye alikuwa waziri mpya wa ulinzi. Kremlin alieleza kwamba wizara hiyo inapaswa kuwa na uvumbuzi na mpango bora. Hii ndiyo sababu Putin alimchagua Belousov. Wachambuzi wa mambo wanaamini uteuzi huo ni juhudi za kudhibiti ongezeko kubwa la gharama zinazohusiana na kuhifadhi vita na kupambana na ufisadi ndani ya Wizara ya Ulinzi. Mnamo mwaka 2020, mtangulizi wa Vadim Shamarin, Jenerali Halil Aslanov, alikamatwa kwa ubadhirifu. Miaka 6 kabla ya kukamatwa kwake, aliahidi jeshi litahamia haraka kwenye mfumo wa mawasiliano wa kidigitali. Uchunguzi wa kesi ya Aslanov bado unaendelea. Baadhi ya waliokuwa chini yake tayari wako gerezani na ubora wa mawasiliano ya jeshi unakosolewa na baadhi ya viongozi wa jeshi hilo. Novemba mwaka 2022, mwanablogu Andrei Morozov, jina la utani Marv, alikosoa Wizara ya Ulinzi kwamba inanunua mfumo wa mawasiliano kwa gharama kubwa ambayo haikidhi sifa zinazotangazwa na haifai kutumika katika ngazi ya kitaifa. Kulingana na yeye, hii ndiyo sababu jeshi la Urusi liliamua kununua mfumo wa mawasiliano ya redio kutoka China mwezi Februari mwaka 2024. Hali hii ilipelekea Morozov kujiua. Waziri mpya alianza kujenga timu yake akiwaondoa washirika wa zamani wa Sergei Shoigu. Watu walitarajia mabadiliko ya namna hiyo katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Sergei Shoigu anafanya kazi kwa zaidi ya miaka 30, kwanza kama mkuu wa Wizara ya Hali ya Dharura, kisha gavana wa Moscow, na kwa ndani ya miaka 12 iliyopita kama waziri.